Oh, no. Okay, I can say somehow it is true.
Okay.
Yeah, it is true because wakati unaingia kazini, hii ni kazi, inafaa utetee kazi, my friend. You need to bring out your best. I need to bring out my best voice kwa audience nisikize. Because for them to love my show, it is from what I'll be doing. So kuna vitu zingine zinafanyika huku nje tunakubali, is okay, is okay, is nature, eh? Wacha zifanyike huku. Lakini once on the microphone, that is where my food comes from. That is where my little earning comes from. I mean, ay, okay, naipeleka huko.
Furaha yote naipeleka huko. Ukifika in real life, ushaboeka na kila kitu.
Ikifika huko behind huko, we nipate kwa mood zangu. Kama itakuwa sawa nimefurahi, well and good. Kama sitakuwa kwa moods, well and good. So, but pale kwa microphone, hai mjamaa, hapo ndo chakula yangu inatokea. Hapo ndo unga iko. Because if you don't work perfectly, utatolewa, somebody else will be given that chance. So I stress wachia huko nje. Ziwe zinaishia gate ya station. Ukiingia ndani, your best level. Yeah.
But I agree that journalists are the people who know the best places in town. Hao ndo wanajua zile places zi town.
Yes.
They should try. They should try that word, by the way.
Yeah.
They should, right?
Yeah, hiyo ni ukweli. Hiyo mjaribu mtaona huko maneno.
I want Hi everyone, welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to hit that notification bell down there for you to be updated anytime Zulekha uploads any content. And by the way, thank you very much for always supporting me by sharing that link to your friends, relatives and enemies out there. I do appreciate very much. Naona growth inaendelea pole pole, and it's because of God and you, my viewer and my support. And today guys, I have a guest in our show today, and he is a journalist. Na leo tutakuwa tunaongea mambo nyingi. So you know how journalists are taught how to talk. So today we are talking, talking and talking and talking. If you have anything to say, hapo chini kwa comment section, you can say something down there na nitakuwa nasoma kwa next episode. And I don't want to introduce him much. Let me give you just a half-baked introduction about him. No, I shouldn't do that. So allow me to introduce our guest today. Atatuambia yeye ni nani na pia more about himself. Karibu.
Asante, nashukuru Zulekha. Jina langu naitwa Java cha 102.2 Lubao FM hapa Kakamega. Nashukuru kwa kunialika kwa channel yako hii ambayo najua kwamba dunia mzima itafuatilia kuweza kujua Sajida leo walizungumzia nini, na nashukuru kwamba nakukaribisha pia wale ambao wanakuja kutazama kwamba karibuni katika channel yake Zulekha tuweze kusemezana. Nashukuru.
I'm very sure you've just heard that voice. Hakuna haja ya kusema, oh, mmesikia tu sauti yenyewe ishajiuza. And by the way, should I tell you something? Siku ya kuadhimisha siku ya uhuru, Javan was trending. I'm very sure you saw him kwa station siku hivi. Javan alilala chini by the way. Javan, how did you feel by the way? Kila mtu alikuwa, oh, Javan, Javan.
Oh, by the way, sikuwa natarajia kwamba ni picha ambayo itaenda kwenye mitandao kwa sababu ilikuwa ni siku ya kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari, na unajua kwamba sisi tu tunaangalia ile maandamano mnafanya hii Kenya, pia sisi wanahabari tunaangalia. So tukipata maandamano yetu we do the same, huwa mnasema, but si ile ya vurugu, hapana. I mean ile tu maandamano like and then photo of the day by the way. So pia mimi huona kwamba ni vizuri tu, saa hii haikuwa mbaya, sioni kama iko na issue mbaya kwa sababu ilikuwa siku yetu ya waandishi wa habari. So pia mimi nikaonyesha kwamba pia wanahabari tunajua kuandamana. Ikifika wakati wa kuandamana uhuru wa vyombo vya habari, I can do it.
You don't disappoint.
I don't disappoint, my friend. Why should I disappoint actually? Now weka na lala chini, nilikuwa nimelala kabisa. I don't know who took mwenye alichukua hiyo picha by the way is a lady by the name Sharon. Anafanya kazi na Imani Radio. Okay, sikujua itafika mahali ilifika.
I think guys, nitatafuta hiyo picha niweke hapo hivyo muone venye Javan alikuwa anafanya vitu zake. He didn't disappoint. Yeye na maandamano hivi hivyo tu, na by the way that's how people trend. Alafu mnajua sasa, imagine, you can imagine walikuwa wanaandamana wao ni wanahabari na at the same time wanafaa wachukue news. So unaweza imagine venye ilikuwa fun. Mnaandamana, kuna wenye wako na macameras, kuna wenye wako na recorders, wanafaa kuwa na news na bado wanaandamana. Right?
Yeah, it's true. It's funny. By the way, kwa sababu sisi tumezoea kuchukua wale ambao ni waandamanaji.
Msikilizaji, mtazamaji, leo hii maandamano ya mrengo wa upinzani nchini yameendelea. Kumeripotiwa ghasia katika sehemu mbalimbali, bla bla bla, nini iliteketezwa, sijui nani ilipigwa mawe, wapi kuliporwa. Hayo yote huwa sisi tumeza. Lakini sasa siku kama ya uhuru wa vyombo vya habari inabadilika kwamba ni sisi ambao tunakuja sasa sisi wenyewe ndio taarifa ya siku. Kwa hivyo it's somehow funny. But anyway, asanteni sana.
Naam, for you my viewer, Javan is a dad to the industry. Amewakuza wengi, tunaweza mwita baba katika hii taaluma ya wanahabari. Ameweza kumentor watu wengi, maana alianza mbele yetu by the way. He's also my dad in the industry, maana anawafunza watu wadogo ambao wametoka shule, na ningependa tuweze kutusimulia safari yake ya wanahabari ilianza vipi? Ama uliamka tu asubuhi ukasema mimi naenda kwa redio?
Hii ni very funny by the way. And thank you because sijawahi mweleza mwanahabari yeyote, awe ni blogger, awe ni mtangazaji, awe ni nani, online content creators I mean. Sijawahi simulia. So it's your first time na wewe ndio unakuja kunipata mara ya kwanza. Utangazaji ni kitu ambacho nilizaliwa nacho ndani mwangu. Is about talent and passion, kwa Kiingereza. Ni kitu ambacho nimezaliwa nacho ndani mwangu na nashukuru kwamba nimejaribu kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba pia naitumia nafasi hii vizuri, kwa sababu mimi nilianzia pale nyumbani kwetu. Nimezaliwa Bukhaywa. Bukhaywa ni ipo katika wadi ya Isukha Kaskazini na Shinyalu hapa Kakamega. Huko nyumbani Bukhaywa, huko ndo nilianzia. Mahali kuna sherehe na kuna speaker na kuna microphone, I was not giving them space, number one. Number two, mahali mpira ilikuwa inachezwa wakati huo zamani nikiwa mtoto katika darasa la 4, nilikuwa napanda kwenye, kulikuwa kwa shule ya Bukhaywa primary ambayo nilisomea, kulikuwa na mti wa mapera ambao ilikuwa pale kando kando mwa huo uwanja. So nilikuwa napanda kule juu, alafu naanza kutangaza mpira kwenye uwanja. So mimi niko pale juu na wachezaji wako pale chini. So that is how I started. But kuna siku moja niliitangaza referee. Okay, referee mimi nilifeel like referee amekulia hiyo team. So mimi kusema ai na hiyo referee leo amekulia hii team sana. Akiwa alinipiga kofi. This was funny by the way. Alinipiga kofi. But he's my good friend. Hata leo bado ni rafiki yangu. Alinipiga kofi lakini ni sawa. So hiyo kofi sikuchukulia vibaya. So huko ndo nilianzia mashinani. Polepole nikaendeleza pale shule, kanisani drama, nilifikisha pale. Pale shuleni pia, shule ambayo nilisoma, hakukuwa na I think Bukhayo Primary, Bukhayo Secondary School, shule ambayo nilisoma, hakukuwa na vyama vya uandishi wa habari wakati huo nikisoma katika shule hizo mbili. Kwa sababu hivyo vyama viwili vingelikuwa, basi ningelitumia wakati wangu vizuri. Actually, kwa sababu havikuwa, sasa mimi nilikuwa tu mimi mwenyewe najijua kwamba nataka niwe mtangazaji. That is, hiyo ni ndoto ambayo nilikuwa nayo. So baada ya pale, nikiwa kidato cha tatu, kuna mwalimu ambaye ni ile huwa inakuwa ni guiding and counseling, alafu na kuna ule mwalimu ambaye na career advisory ambayo na madam, nataka kwenda kusomea kazi ya utangazaji, nifanye nini? Madam ambaye alikuwa madam mzuri sana wa Kiswahili, sitamtaja jina, akaniambia kwamba wewe Sajida huwezi ukawa mtangazaji. So nikasema ni sawa, wacha iwe hivyo basi, mimi nitaendelea kuweka bidii nikijua kwamba nataka niwe mtangazaji. So baada ya pale, nashukuru kwa sababu nilijaribu kadri ya uwezo wangu kung'ang'ana huku na hapa na pale. Form 4 nikaaja pale so pale kwenye form 4 kuna hii kitabu kinaitwa Kidagaa Kimemuozea. Kuna mojawapo ya wale ambao ni wahusika, Cheche Makweche. Kuna mahali pale kwenye Kidagaa Kimemuozea kuna kampira. Kuna section ya mpira fulani hapo. Makweche na mpira bla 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 all that. So wakati ilifika darasani, so I was like, madam ambaye alikuwa ananifunza Kiswahili, by the name Madam Linet Kakai. So tuko class anasema tusome. And then mahali tumefika kusoma ni mahali pa mpira iko hapo. So me I was feeling like, okay madam, unajua madam ajui. So I can't blame madam, ajui. So me I was like, na madam sasa nipatie kitu nijaribu kutangaza kama mpira yenyewe. Wacha ile sasa tunasoma ati anachukua mpira anakwenda anapiga na anipatie tu nisome ile section ya Kidagaa Kimemuozea vile tu iko ya Cheche Makweche hivyo tu nipigie hii kitu. So that is how nilianza. Nikainua mkono nikamwambia madam, nataka nijaribu hii peke yangu. Akaanza gani? Nikamwambia nataka nitangaze hii mpira kwa hii kitabu hapa, akaniruhusu. Hapo ndio sasa naweza sema journalism yangu kwa shule ilikuwa tu kwa hapo peke yake. That is where nilitangaza and the class Ambaye nilikuwa nasoma form 4 A, wakajua kwamba kumbe huyu jamaa anaweza kuwa mtangazaji. Ilianzia hapo. So my friends wakaanza kunipiga support. I remember one of my good friends, anaitwa Benson Sherandula, is working in Nairobi right now. Kevin Alukaya ambaye alikuwa locamate wangu, my security in school, ungenipiga ndio ningeambia Kevin Alukaya. Hao ndio walikuwa wananipush. Javan, fanya hii kitu, fanya hii kitu, fanya hii kitu, fanya hii kitu, fanya hii kitu. Nikamaliza shule. So kumaliza shule now ikaanza nikajiuliza, what will I do now? Nataka kazi ya utangazaji. Nikang'ang'ana. Baada ya kumaliza shule nikaanza kwenda, nikaenda nikawa mwalimu, nikafundisha mwaka mmoja na miezi kadhaa shule ya Hilltop Sheria Academy hapa Lubao. Wakati huo 1st of July 2018 Lubao FM ikaanza kazi. So nikasema hapana, nahitaji kuwa mtangazaji. Mimi kazi ya walimu mimi siko, hii si yangu. Then nilijaribu, by the way, nilijaribu because subjects ambazo nilifunza wanafunzi walikuwa wanafanya vizuri. So pale nikaja nikaanza kuzungumza na afisa mkuu mtendaji wa kituo cha Lubao FM Bwana Frederick Witaba. Namshukuru sana Papa Witaba, amenisaidia sana, ameniguza sana. Nikamzungumza na meneja anaitwa Charles Oduor. Pia yeye hao wote ni baba yangu kwa hii industry. Vitu ambavyo nimefanya kufikia saa hizi, Charles Oduor, Director Operations Lubao FM, Frederick Witaba, CEO Lubao FM, it is their work. It is not my work. It is their work. So mahali popote mimi naenda, I respect the two guys. And then ukuja ongeze the fraternity director Steven Chisi amekuja akaingia pale na wale ambao tulianza nao, kuna watangazaji ambao tulianza nao akina Bilha Wafula, Rukia Makungu au wote. Okay, Rukia was my teacher now by then too. Yes, alikuja akanipata, but now I learned a lot through Rukia. So baadaye nikajaribu kadri wenzangu, nikajiunga na chuo cha Masinde Muliro University hapa Kakamega, kuanza kusomea sasa uandishi wa habari polepole sasa, nijue kwamba ni kipi ni lipi ambalo linahitajika. Nikaanzia hiyo safari. Kabla nimalize nikaenda pia Media Council training kuhitimu kama media practitioner kule Bungoma Kibabii University. Nikashukuru kwamba tulimaliza vizuri na nikapata kibali cha kunisaidia kufanya kazi hii, lakini pia masomo bado Masinde Muliro University. So hapo ndio hiyo safari imekuwa kuanzia nilipojiunga na Lubao FM 2019 kama sijakosea, maanake za 2018 then ikasukumwa kidogo. So pale pale nikajiunga nao, tukaanza kuchapa hii kazi pamoja. I was thin. I was thin.
Speaking of thin, nitawekea picha yake akiwa thin hapo hivyo tuone watu toka mbali.
Hey, mnasema tu watu kutoka mbali. I was thin. Ah, yeah. That's what I'm saying. Frederick Witaba, CEO, Charles Oduor. This man, this body, I was thin. So I can just say that huko ndo nilianzia. Nilianzia huko na wale watangazaji ambao tulianza nao, akina Bilha, Rukia, Songa, Jackton Butich, akina Evans Mkulo Sena, Raso Gege almaarufu, walikuwa wengi. It was a very big team. Justus Wanjala huko Busia tulikuwa na yeye. So ilikuwa kikosi kingine kikubwa sana ambacho tulianza hii kazi pamoja hapa Lubao FM. Kwa hivyo huko ndo nilianzia. Nilianzia kule.
Kufikia sasa kwenye safari yako ni nini ambacho unaweza jivunia useme mimi kama Javan najivunia kwenye safari yangu nimefika hivi?
Kwanza nimetimiza ndoto ya maisha yangu kwa sababu nilitamani kuwa mwandishi wa habari au mtangazaji. Mimi nasema kwamba I've achieved my goal of kwanza becoming a journalist. That's number one. Number two is about baada ya kuingia kwa hii industry. Media can expose you according to your deeds. Either itakuuza kama mtu mzuri ama itakuuza kama mtu mbaya. So nashukuru kwamba wakati niliingia kwenye industry hii imeniuza kama mtu mzuri. Na kama nimemkosea yoyote pale nje, nimemuudhi yoyote, na naweza kuwa natazama hii video nasema kweli huyu kijana niliudhi, then I'm sorry. But mimi najua kwamba imeniuza vizuri because imenisaidia. Nimetengeneza marafiki wengi, wafanyabiashara, watu wa bodaboda, wale ambao ni viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa. Nimetengeneza urafiki na marafiki wengi sana ambao nashukuru sana kwamba tunaendelea kushirikiana na tangu nilipoingia kwa hii industry mpaka saa hizi hao tumeshikana vizuri. Imenipatia exposure nyingine kubwa sana na ambayo sikujua kwamba wakati mmoja nitakuwa nayo. Kwa hivyo kufikia saa hizi mambo ambayo yani najivunia tu kwamba ndoto ambayo nilitamani nilitimiza, marafiki nimetengeneza na hata pia maadui niko nao.
Hawezi.
Haters make you famous.
Yes, they always make me famous, by the way, because huwa siweki kwa roho. Okay, mtu anaweza kuongelea vibaya, itakuuma by the time anaongea. But by the time you go sit down and then uanze kujifunza au kuweza kujiuliza 1 2 3, huyu mtu alikuwa anamaanisha nini, you get that okay, it's a challenge. So take it as a challenge and then you come and perfect it. I could have told you another story about
Hii ni moto.
This one, hii ni moto. Like I had a girlfriend. I had a girlfriend some good years ago. This lady came to visit me. She was from Ukambani. She came to visit me. Very funny, by the way. Yani, I was nobody at first, by the way. I was nobody. I did not have anything in my house. So alikuja akapata kwa nyumba, I had a bed 3 by 4. And then she was like, "Sasa hii ndio kitanda uko nayo, mtangazaji. Angalia kitanda ndogo hii. Hata hii hatuwezi lala hapo watu wawili. Si hii kitu itavunjika hii. I'll never come back to your place until uende buy another bed. Sitawahi rudi kwako." And that's how our relationship ended.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Kwa sababu kitanda ni ndogo na mwanahabari hafai kukuwa na kitanda ndogo hivyo.
Imagine, hivyo tu ndio iliisha. So what I did is sikuichukulia vibaya. Kesho yake asubuhi, kwa sababu ya ule urafiki ambao niko nao, niliweka bidii, Zulekha. Niliweka bidii, nikaanza ile kuomba kidogo kidogo. Maze, nimegoma mahali, nisaidie na 2K, nikapewa, nikapewa, nikapewa. So leo ambayo tulikuwa naye, kesho ndo nasanya hizo pesa. Na it was on a Wednesday. Nikaenda hapa Lubao, kuna fundi moja hapa Lubao anaitwa Evans, karibu na Lubao Police Station. He's a very good carpenter, by the way. Nikaenda nikapata pale kitanda 5 by 6. I went and bought the bed 5 by 6.
Juu ya hasira.
Ah, juu ya hasira. Mimi dem hawezi kuja, by the way, kuniambia ati sina kitanda. Hiyo haiwezekani, by the way. So I went and bought the bed, nikaweka kwa motorbike, nikapeleka kwa nyumba. So kufika kwa nyumba, nikajikuta kwamba kitanda kijana umeleta haina mattress. Tena nikaanza kutafuta mattress, tena nika hustle, tena nika hustle, nika hustle, nika hustle, nikapata mattress. Baada ya kupata mattress, nikaweka, nikanunua sheets, nikaweka. Ile ni ile ya hasira, but is a challenge I've taken.
Aliniambia aje?
Aliniambia aje tu.
Ulitake now positively.
How? Yes, nikaweka. You know what? Nikachukua photo, nikapiga picha mzuri, nikamtumia WhatsApp. Nikamwambia, "Hey, new bed." Akaniambia, "Wow, good. I'll come back." Nikamwambia, "Just go for peace."
Ni sawa, you gave me a challenge, I took it positively, now nimefika venye ulikuwa unataka, but ukae mahali unataka.
Yes, yes. Ah, wewe kaa kivyako, mimi nikae kivyangu. And that is how it ended. That is how it ended. So in this industry pia kuna vitu ambavyo ukikutana navyo namaanisha kwamba usiviweke kwa roho. Try to use it to perfect what you are doing. Mimi napenda kuona kwamba hapa wakati nimekuwa Lubao FM, as you have said kwenye introduction yako, ni wengi ambao nimeona wakija hapa. Wengine wana kisomo kikubwa kuniliko, wengine ni wadogo wangu, wengine ni wakubwa kiumri, eh? Lakini wakija, hii kazi haina umri, hii kazi haina sijui masomo, hii kazi nakwambia ni kusaidiana. What is that person have ambaye anajua chenye mimi Sajida sijui? There is something ambayo mimi Sajida najua ambacho hajui, tunasaidiana. It's a teamwork. It's a teamwork. So wale ambao wamekuja wote nimewasaidia, tumeshirikiana, tumesemezana so many things, by the way. So na ni wengi. Nikianza kutaja, wewe mwenyewe umejitaja, wako wengi sana ambao nikianza kuwataja from all the way from 2019 mpaka saa hizi 2023 ni wengi sana. Kwa hivyo mimi nashukuru sana na bado safari ni ndefu.
Safari bado.
Safari bado.
Unapozungumzia safari in 5 years to come, unaona Javan atakuwa wapi?
Wow.
Kiwango je?
That is what I always tell people. Mimi ni mtoto wa Lubao FM. Miaka 5 ijayo, mimi natarajia kwamba Lubao, kwa sababu ni redio, wana ndoto ya kuwa na televisheni. So televisheni ikija, itanipata hapa. Haja yangu ni kufanya kazi na hiki kituo, kama nitakuwa mtoto mzuri au mfanyakazi mzuri kwa angalau miaka 10. 10 good years. Saizi nimepiga karibu 4. So I'm still looking at the next 6 good years. After there, I don't know what will happen.
On the way, I don't know. But that is what the plan that like I'm still here. Because hii kazi si ya kurukaruka. If I be here, I will make my own brand from Lubao. Whether we are up, we are down, we have challenges, they are there. They are everywhere. Hata nikitoka Lubao FM niende wapi kwingine, nitapatana challenges.
Changamoto ni zile zile
Ziko ni ziko zile zile. So afadhali wanasema kwamba heri ibilisi ambayo unamjua kuliko shetani ambayo humjui.
kuliko shetani ambaye humjui, kuliko Mungu ama shetani. It's better a devil you know than an angel you don't know.
Yes, that is it. That is it.
Ehe, tukisema na Kiswahili kidogo inatuchanganya.
Lakini ndio hivyo. Huo ndio ujumbe ambao unasema afadhali nikae hapo kwa sababu nishajua these are some of the challenges and how we always go to overcome them. So I feel I be here for vile miaka 5 umeeleza, I will be still at Lubao FM if all goes well. Even if a chance comes, then I will have to discuss with my industry fathers. And I've told you my industry fathers is CEO Frederick Witaba and Director Charles Oduor, because I know you never know what will happen. But I will try to engage them because they want me to become somebody. They feel that they have seen me growing.
They've seen you growing.
So, and they feel I'm not where I'm supposed or where they are seeing me to be. Sijafika mahali penye wanataka nifike bado. Hii safari bado, hata kama mwili imekujana, lakini hii safari mahali wanataka wanionee si pale. My boss CEO Fred want to see me nimalize kwanza masomo. My boss want to see me hii kazi ikuwe perfect kabisa. Yani anataka aone, akiangalia hivi he sees somebody is here. So I don't want to disappoint my fathers in industry for now, but I will still stick with them for the next 5 good years. So, unless they tell me that wewe sasa tuna feel kwamba umefanya na sisi kazi, of which I've never seen, never witnessed any staff at Lubao FM akifutwa kazi.
Ni hivyo sasa,
Sijawahi. It is you. You make your personal decision to get out. It is you, not the management. I can tell you for free. We always understand when they are up, when they are down. So tunafanya kazi pamoja. So I'm still here unless they tell me kanyaga nje.
wewe yako imeisha.
Hiyo sawa ni sawa. Lakini kwa bure tu hapa ni nyumbani.
Ehe. As a father to many and a mentor in the industry, what advice can you give those young boys watching us right now ambao wanawania kuingia kwenye hii taaluma ya wanahabari?
Thank you. Is a very critical question ambayo sitaichukulia kivivi. Mwanzo kabisa, utangazaji is about, nimesema, is about talent and passion. Is about talent and passion. My brother, my sister, is about talent and passion. If you don't have passion for this industry, you will not make it. It is not easy. Have that passion. Ikuwe ni kitu iko ndani yako. And then somehow ikuwe ni talanta yako. Umeona? Ile ni kitu inbuilt. Hii ambayo hiyo uforce. Ah ah. Hii yenyewe tu inakuja, ina flow, ina flow, kana flow eh? Eh, kana flow.
You're not struggling with this.
Ah, hapana. Aka kakitu inafaa ka flow. Eh, wakati wote be ready kufanya hii kazi. So the thing is, my brothers and my sisters wale ambao wanakuja kwa industry nowadays, with the current economy, majority of upcoming journalists or any other person, we are going after money. It's not bad. Kila mtu anataka pesa, hata mimi nataka pesa. But whenever you put money first, my brothers, my sisters who are upcoming, mtaumia. You will suffer. Hata sisi Lubao FM hatukuanza rahisi. We used to just move on. Wewe utasema mahali itanipatia ni sawa, wakikumbuka kunipatia kitu ni sawa, because I understand how these guys are working.
Ni sawa.
They are working, they are struggling to pay licenses, they are struggling to pay the staff. Why should I push them to the wall? Why should I go to on social media to write, hey, my media house doesn't pay? Or why should I come to tell a blogger, write on the social media, this media house is not paying the workers? No, my friend. I mean, when you become a media person, hiyo media ambayo unafanyia, it is your job. Kuna kitu unaweza funika pale, vumilia pale ndani. When things come out good, mwenyewe utafurahia. So in short nasema kwamba wale wanakuja wakuje wao wavumilivu, wakuje polepole, wajifunze kutoka kwa wale ambao wako pale ndani and they find the right characters, kwa sababu wakipata mtu wa kuwapotosha watakufa moyo, but wakipata wale ambao watu ambao tumesuffer kwa hii industry, tumevumilia, tumevumilia, I'm telling them they will go far. So wao waingie, wadumishe nidhamu, waje wafanye kazi kwa bidii, waweke marafiki kwa wingi, watafute wale ambao watu ambao wamebobea hapa, wajaribu kutafuta. Mimi I thank Mzee Kefa Juma and Cyrus Ahonya, my good friend Zacchaeus Mwasame working for NTV and Willie Lusige. I always, if I have anything in media, those are the first four people I confirm from. And then to add on that, my role model, of course, siku zote, kwa sababu mimi nilianza kama mtangazaji wa mpira, it is George Waka. George Waka, wherever he is, he's my role model. So I know George Waka does sports. So, and this one I can direct to him because najua ata watch baadaye. George Waka, you are my mentor and he's my good advice on this. So yeye plus the other guys ambao nimetaja, akina Honya, Kefa Juma, Mwasame, Willie Lusige, these are my good people. Whenever I feel I'm down, I always consult them. There are two other guys, I love them by the way. Eric Airo, Radio Citizen Kakamega hapa, reporter, na Bram Bwire. Sometimes we differ with them kwa mambo kidogo kidogo tu ya sports nini, hiyo ni normal. But when it comes to advice, these guys huwa wana advice vizuri sana and I love them. I love their advices. So wale ambao wanakujia upcoming, jaribu. Let us follow these footsteps. We'll go far. Yeah.
Thank you very much. I want you to answer me this question kindly, please. They say journalists are very active and they're very charismatic. They're just good wakiwa job, wakiwa kwa mic, wakiwa kwa cameras. But now behind the scenes, meet them in real life, they're very boring. Is it true or wrong?
It depends with the nature of the person. And then it depends with the situation. Kuna mahali tu umeenda watu wamefurahia. Why should you go there and then umesononeka? Kama watu wamefurahia, basi pia wewe ndio ufurahie hapo.
But now, even if you are dating, in real life you're very boring, not your girlfriend. But ukiwa kwa mic, wewe ni mchangamfu kabisa.
Oh, dada. Okay, I can say somehow it is true.
Okay.
Yeah, it is true because wakati unaingia kazini, hii ni kazi, inafaa utetee kazi, my friend. You need to bring out your best. I need to bring out my best voice kwa audience nisikize. Because for them to love my show, it is from what I'll be doing. So kuna vitu zingine zinafanyika huku nje tunakubali, is okay, is okay, is nature, eh? Wacha zifanyike huku. Lakini once on the microphone, that is where my food comes from. That is where my little earning comes from. I mean, ay, okay, naipeleka huko.
Furaha yote naipeleka huko. Ukifika in real life, ushaboeka na kila kitu.
Ikifika huko behind huko, we nipate kwa mood zangu. Kama itakuwa sawa nimefurahi, well and good. Kama sitakuwa kwa moods, well and good. So, but pale kwa microphone, hai mjamaa, hapo ndo chakula yangu inatokea. Hapo ndo unga iko. Because if you don't work perfectly, utatolewa, somebody else will be given that chance. So I stress wachia huko nje. Ziwe zinaishia gate ya station. Ukiingia ndani, your best level. Yeah.
But I agree that journalists are the people who know the best places in town. Hao ndo wanajua zile places zi town.
Yes.
They should try. They should try date one, by the way.
Yeah.
They should, right?
Yeah, hiyo ni ukweli. Hiyo mjaribu mtaona huko maneno.
I want us to play a very short game, and because he's a journalist, so answer zake zinafaa kutoka kwa wanahabari. Right? You're in for the deal? And game begins now. You will choose kiss, marry or date. Kiss, marry or date. Na kupea choices ya wasichana wawili. And because he's a journalist, nampea ni choices zake zinafaa kutoka kwa wanahabari. Yvonne Okwara Matole, Victoria Rubadiri, and this brown girl from NTV. Anaitwa nani?
Who is that?
This brown lady. Or I give him, let's go with Mashirima, Yvonne Okwara, and Victoria Rubadiri.
Sio better. Give them what?
Kiss, marry, or date?
Because date results to marriage and then it can result to kiss.
To marriage, yes. And again, it can result to break up.
So
Meaning you're just dating, but you won't marry.
yes. Okay.
And if it's kissing, it's kissing and going.
Okay, my all-time favorite lady. Napenda Kiswahili chake sana. Mashirima Kapombe.
Mashirima Kapombe. So you'll marry Mashirima Kapombe?
Wait, whatever comes. Yeah, whatever. It's a game.
Yeah, disclaimer, guys, it's a game.
It's a game, yes.
It's a game.
Yes, it's a game.
Mashirima asikuja kukutafuta hapa nataka umuoe.
Jamani.
It's a game, disclaimer.
Hey, jamani, it's a game. I thought you were just select one.
You want us to kill the two and remain with Mashirima Kapombe?
Yes. Ama sijui kumbe ulikuwa unanidanganyanga. Kuna huko na mtu. No. I mean, so yeah.
Now, parting shot tukimalizia, where can people get you on social media?
Right now watanipata kwa mtandao on Facebook. On Facebook is Javan Sajida. A profile photo of I and His Excellency the Prime Cabinet Secretary of the Republic of Kenya, Mwana wa Hana Wycliffe Musalia Mudamba Mudavadi.
I think you people should soma. Mtafute tu, can you imagine the whole line bado hajatupea jina, ni title.
The title.
Title.
Tell the title. I don't, you know, okay, why Mudavadi? Mudavadi is my favorite politician, alongside His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Those are my favorite. You ask me why?
Why?
Because we have met. We have met Dr. Alfred Mutua. We have met.
Speaking of we've met, tunataka kusema yule ni mentor wako. But you see, if you have a mentor now, unajua my mentor is Musalia Mudavadi. One day you might meet Musalia kwa sababu ako around.
Musalia is my good friend. I can make a call. He can pick my call. We can talk.
Wana bado atatutishia hapa now you can make a call. What's that? Now you want us to live link Musalia Mudavadi.
Oh, pole. I mean, he's my good friend. Actually, he's my good friend. Because unajua kuna politicians kuwapata ni ngumu. So me I always like Mudavadi is my good friend. Whenever I want to interview him. Okay, he is my friend in terms of working line.
Licha ya cheo yake. Okay.
So that nikitaka kupata Mudavadi, it is easy for me. I just take my phone, blah, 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 blah. And I tell you it's happy birthday for Musalia Mudavadi.
At least
Just get ready.
he's making your work easy. Na ndio tunaongelea uhuru wa wanahabari.
Yeah.
At least unajua ile protocol utang'ang'ana nayo.
Yeye nashukuru. The CS for naitwaje? The CS for yes, the foreign affairs cabinet secretary.
Unataka tukae wajinga.
The cabinet secretary for foreign affairs, Dr. Alfred Nganga Mutua. Mutua, Doctor hajawahi kosa kushika simu yangu, one. Two, hajawahi kosa kureply my text. Not that he's giving me anything, but I can just talk to him. Mwesh, mambo poa. Ah, nimekumiss kwa sauti yako jameni, I'm there.
Unajua unataka nini?
Not,
Na mheshimiwa kiongozi mkubwa mwenye majina yote ulikuwa unataka kwa namba gani?
No. By then he was, by the way, Dr. Mutua was going to vie for the president.
Okay.
He disappointed me. Let me tell you, Dr. Mutua, Dr. Alfred Mutua, you disappointed me.
Disappointed, Javan.
I want to see you with the hiyo chama ilikuwa inaitwa Maendeleo Chap Chap, MCC, Maendeleo Chap Chap. I went for his presidential launch campaign. Alinialika nikaenda on behalf of Lubao FM. I went to Machakos wakati ilikuwa White House. And then all of a sudden akajiunga sijui na Mheshimiwa Raila Odinga, kidogo kidogo akaenda Kenya Kwanza, so ikakuwa simami tena president, nikaboeka.
Kachoka.
Nilikuwa nataka nione atamaliza namba ngapi. But personally, he was my man.
Okay.
Kalonzo is my good person. I've never talked to him too much, but at least nimewahi kutana, mambo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mzuri, naomba tupige selfie. Then akakubali.
Guys, this man will talk here. Javan, tutakuta wapi social media? We were to part to alikuwa pia social media handle pages zake ashaanza kutemea mambo ya Mutua.
Oh, by the way. My social media platform ni moja saizi. I can't lie. Instagram is there. Twitter is there. Javan Sajida.
But you're not active.
Those one are not active. You want me to find me in a place ambayo niko active on social media platform, niko active. Facebook Javan Sajida with Musalia Mudavadi as the profile picture. Because I know they are they called parrot accounts.
Yes.
Yes, so unaenda hapo unatafuta nani mgani? Look the one with His Excellency Musalia Mudavadi, mwana wa Hana.
Musalia Mudavadi.
That one.
In bold with Musalia Mudavadi.
Yeah, so actually that is how you can find me on social media. Yeah.
Now, thank you very much, Javan, for allowing. I just told him, Javan, tunaongea na wewe leo, and he accepted.
Yeah.
Thank you very much for accepting to talk, and I'm very sure it's an encouragement to you, young boy and a girl. Na pia wewe ambaye ungetaka kukuwa mwanahabari, you've listened to Javan's story and I'm very sure imekujenga na kukupa ile zeal ya never give up and keep pushing to what you want in life. Usikuwa unasema unataka kuwa then unaanza no, keep that fire burning. Useme if you want to be this person, kuwa hivi, kuwa hivi na uendelee na hiyo barabara and everything shall be well in future. Na sasa najua na Musalia Mudavadi kama angeenda na huko hivyo saizi angekuwa hapo hivyo anaturingia Musalia na Mutua. Yes, and I want to plug my photographer. He's called Moses Wekesa. He's the man behind the scenes there. Those beautiful shots zimechukuliwa na Moses Wekesa. And thank you very much for you for supporting me, for liking, for sharing, for subscribing to my channel. Tuendelee kusubscribe. Tuna look forward kwa 1K subscribers, guys. Do that. Share that link.
Kwani wasalamiangi watu kwa YouTube?
But he's a lawyer. He's a lawyer. He's a lawyer. Kindly. Tusipo hatutachinjiwa kuku. Kindly. Tuma salamu.
I want to tuma salamu.
Tuma salamu.
For everyone watching this channel. Asanteni sana, mlembe mno sana. Mlembe mno sana, muendelee kwa TV nendei sana. Number 2, I want to send greetings to my parents, my dad, my mom, my dad Sajida, my mom Milka Sajida. My dad ni mkali, my mom si mkali. Wapokee salamu zangu. I fear that man, by the way.
Guys, we won't finish. And let me tell you something. Unaona Baba Javan haongei sana. I asked him, mbona mtoto wako anaongea sana na wewe you don't talk? Like his dad is very silent. Anakuangalia tu anachana na wewe. Mtoto wake. Sijui alitokea wapi. But anyway guys, tupatane kwa next episode on my channel Zole Zulekha. Bye bye. Tell people bye.
Bye bye.
Bye.
Say what you wanna say to me now.